Naam, ni saa 12 saa za Afrika Kati, ikiwa ni moja majira Afrika Mashariki, ambako kunasikiliza matangazo yetu kwa Baraka1 TV. Mimi ni ndugu yako hapa Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJ Pemba, niko nakurushia haya matangazo. Na moja kwa moja tusikize mitazamo ya watu wana nini kwa siku hii ya leo. Baada ya hapo tutakuja kukutanana pia asubuhi ya saa 12 kwenye habari zetu za moto. Hebu tusikie ndugu zetu wana nini cha kuzungumza.
Asante Mungu Baba, wewe unaenda kujibu maombi Baba. Tunashukuru vile prezida wetu alishajua wabaya wake na alishaenda na waondoa pa nafasi. Mungu apewe sifa. Vile alipata ile idea ya kusema aanze kuchagua sasa magugu na ngano, ni akili nzuri sana. Hiyo njo balikuwa wanakimbilia mambo isifanyike bila hawajamuua, na hivi angali anawindiwa tu. Prezida wetu alindiwe vizuri, alindiwe vizuri. Pengine sasa njo tunaenda ona mwangaza, isi Kongo yetu itashimama imara. Na kila siku tuko tunalia afungue Mutamba, papa wetu Mutamba afunguliwe, juu akiwa pale kila kitu kitakuwa sawa. Na wale wengine wa Martin Fayulu kama nao watakuwa wako na akili kama ile ya Mutamba, itakuwa vizuri sana. Basi hatuna mengi ya kusema, wanyang'anyi watapata haya, wauaji, waporaji.
Jambo jambo, papa mtangazaji Rajabu, habari mzazi, habari ya kushinda, nashinda salama. Papa mtangazaji, mambo yamekuwa ngufu sana, na sisi wenyewe Wakongomani ndio tunatia mambo kwa ngufu. Hii vita kabisa haikukuwa kivita kabisa ya ukweli, haikukuwa vita ya kufika mpaka leo tuanze singizia, tuanze sema, tuanze ulizana, tuanze ambiana, tuanze semaka mubaya shie peke kwa shie peke. Mimi nasikia malalamiko inakuwa benzetu wa Uvira pale. Kwa mtangazaji, Uvira leo kunakuwa problem. Oh, gavana anakuwa menase na batu fulani fulani. Papa mtangazaji, hii mambo ya gouverneur inatishia sana paske ifo kuwa nasema vitu vyote kweli sana vile unasemaka kweli. Gouverneur aishaona mambo yake alikuwa anapanga yeye Burusi, aishaona mambo yake alikuwa anapanga inatoka ya bure seke anapiga esheke mambo yenyewe alikuwa anapanga. Leo hii anaanza singizia kusema kama batu biko na mumenace, batu biko na menace. Bon, malgré que kama bana mumenace, est-ce que menace inatokana na nini? Ile wakati wote jua nini hapa kwanza kummenace? Banaweza kumenace soit kubyenye alianza fanyia batu, kubyenye alianza fanya juu batu baendelee kupata problem. Papa mtangazaji, pale tulianza kuongea na wewe, mimi nilikuwa niko Bukavu, Bukavu njo kunyumba, lakini hapa nishatoka Bukavu. Bon, des semaines hii mimi nafika Lubumbashi, njo kule niko. Papa mtangazaji, hata kwetu Bukavu shida inapita, matatizo yanapita, tunakufa sawa manyama sawa vile mabilulu, lakini hatuwezi penda juu shie bote ni bakivusien, hatuwezi penda benzetu ba Uvira nabo bapitie mambo yenye shie hapa Bukavu tulipitia ama yenye tuko napitia. Sawa vile tegemeo ya mwisho ya Bakongomani, Bakongole 100%, tegemeo yao ya mwisho inakuwa ni Uvira. Lakini ingine mambo yenye biko natuletea ya gouverneur, vraiment mie ningikuwa mtu wa gouvernement, papa mtangazaji, ule gouverneur alikuwa tu wa kutoka aende baki hata kwa Kinshasa kule, kubakie ko peke, kubakie tu vile juu. Kazi gani? Utanihurumia kusema kazi gani ya gouverneur yenye nafanya sawa vile mtu anaweza fanyia batoto yake? Si mimi nawaza ni hakuna. Goma kulikuwa gouverneur, Goma ilikamatiwa na banyanyasi mpaka saa hii biko pale. Bukavu alikuwa ako ye Burusi, saa hii Bukavu iko mikono ya banyang'anyi. Ndio saa vile hata Uvira anaweza toka aende bakia Kinshasa kule, tuishi saa vile venye tunaweza kuishi. Isikie leta ba distraction nyingine kupitana na hii ma distraction yenyewe anaanza leta seme oh, iko bien menacé nini na nini, inaweza tuma inaleta ma distraction kubatu kubandugu, ilete ba problème yenye tafikia bale banyanganyi banaingia pale. Kumbe ile haikukuwa mambo ya ku vraiment, haikukuwa tu mambo ya kufuatilia sana. Kama anaona sa vile haiko iko hana amani, aende kala kwenye atakuwa na amani, paske ndio fasi kwenye anastahili kala kwenye kuko amani. Shi hatuna amani hata pale Uvira, malgré que hakuya bale banyanyasi abayafika pale, lakini hakuna tu amani, eh? Kuko benye biko na waza muro pale iski batafika, Mungu tusaidie, eh? Hakuna amani. Ndio maana yafaa kusema vitu vyote kweli. Hii ni madistraction yenyewe anaanza, oh, niko menacé, niko menacé. Sawa vile mie kabisa, mimi ningekuwa mtu wa gouvernement ni kumtosha tu kwa pale, naye atoke aende bakia kwenye atabakia, paske tu papa mtangazaji, hii bitu benye vraiment tunapitia Uvira, tunapitia Bukavu, bikifika Uvira ni bitu bimoa vya boga sana, papa mtangazaji, ni bya boga sana. Kumbi tuache hii madistraction, tuache hii madistraction, eh? Na gouvernement yetu, mi niko najiuliza ni nini haipatie bazalendo munition, ni nini haipatie nani bazalendo munition bapigane hii vita? Bandugu, bazalendo bataweza weza hii vita, banapasha kuweza hii vita si 100% bazalendo kabisa banapasha weza hii vita, lakini mimi nashangaa na gouvernement kabisa, hii madistraction inatokea ni wapi? Ni wapi papa mtangazaji, eh? Basoda benye balituma soda ngapi ya gouvernement Uvira? Sasa niko Lubumbashi papa mtangazaji, niko na bajene umwe bade bawili benye balikuwa kisoda balifanya ile formation mukubatuma Uvira. Saa hii balitoroka biko hapa Lubumbashi, baisha fika ba 20 mkaa Kimbembe hapa Lubumbashi, njo niko baisha fika ba 20 mubenye balitoroka kubenye balikuwa natumiwa, bale balikuwa natuba makuta Uvira. Saa hii ba 20 besha jisalimisha munani mukaa Kimbembe hapa Lubumbashi, Kimbembe. Papa gouverneur, papa mtangazaji, bapatie bazalendo ma munition kama biko na besoin vita ishe. Hatutabakire ba distraction, oh, itakuwa president bo banabeba nani Fayulu anakuwa hivi. Baba, bapatie mbele munition bazalendo bafanye kazi, vile vingine vyote vitakuya après. Papa mtangazaji, ndio yangu maoni nilikuwa nayo kwa mchana ya leo. Merci sana. Nyinyi ndio batangazaji mnapaswa kuwa nasema ile mambo kabisa. Bapatie bazalendo munition bafanye kazi, bataifanya kazi. FARDC haina soda yenye inaweza pigana na aba bagaidi hapa. Hapana. Hapana, mimi niko na exemplaire ya bapeti bawili benye tuko nabo ba voisin na biko 20 ndio balifika, mais bale bawili ndio tuko ba voisin, mais 20 isa jisalimisha deja baisha kwa Lubumbashi, balitoroka ile vile balibatuma kule, balitoroka banakuwa kimbia huko. Gouvernement haina soda yenye atapigana ile vita, hapana. Muzalendo bampatie munition, atafanya ile kazi.
Ila mimi sitachoka kuwa naongea kuhusu distraction ya Watusi ambayo wanafanya katika Kongo. Mtusi anatudistraire. Mi nataka nianje na Kigali na Kagame. Ndugu yangu Rajabu, nitakuambia kitu kimoja, ama kuambia Wakongomani kitu kimoja ambacho Watusi wanatufanyia. Mtusi iko na strategie kudistraire. Ukiangalia kama unajua historia ya Rwanda vizuri, Rwanda hakuna mpinzani. Kagame wakati wa uchaguzi anatafuta watu wake, kama mtu wake mmoja anajifanya adui, yani mpinzani. Lakini ukiona wakati wa uchaguzi anaenda pita 100 kwa 100. Ndiyo mchezo wanaocheza kwa nchi ya yani Museveni anajifanya kama ako na sisi na wako na Kagame.
Kongo.
Wajua, mimi hakuna kitu kilinichukiza ama kustuka na kushangaa wakati nasikia huyu farsere wa Museveni, huyu mvuta bangi Kainerugaba amefika Kinshasa na akapokelewa. Hiyo kitu ilinistua sana. Mimi nikasema, nikajiuliza, mimi kama raia wa chini, tena mtu bure ambaye hajui chochote, siri zote hizi nazijua, distraction ya Munyarwanda anayotufanyia. Kwa nini rais kama Tshisekedi hajui? Ama viongozi wa Kongo hawajui, wale wako chini ya Tshisekedi, kusudi wakubali huyu mtu aingie nani Kongo hii? Hata hao wanavyoenda huko Ituri, hiyo ni distraction, wanatufanyia distraction pale, wanatudistraire. UPDF na RDF kuna tofauti, ni mtu mmoja. Wengine wanasema mumukue huku na sisi tutakuja huku. Sasa huku sisi tutakuwa nafanya hivi, nafanya hivi, nafanya hivi. Serikali yetu iache mchezo kabisa. Hii vita tunaona kama ni mchezo, lakini angalia Papa Rajabu vile tuko napoteza watu. Watu 43 à la fois en un seul coup. Au ni mamilioni ya watu, si huyo, si watu 44, ni mamilioni. Mtu mmoja anazaa watu wangapi? Hao watu wangezalishana wangepata watoto wangapi? Tungepata raia wangapi Kongo? Tuna perdre. Sasa serikali, mimi kitu kinaniuma kama sasa unasema tena Masisi wamechukua vitongoji kama tatu hivi au ami 23. Kwa nini serikali isipatie raia we nani wazalendo maminisio? Mimi niko na uhakika, mimi najua mzalendo. Rajabu, turudi nyuma kidogo. Wakati wa Mobutu hawa wazalendo walikuwa na hakuna mahali Mtusi alikuwa anapumua kwa mzalendo. Huyu mtu mwenye ametutesa ni Kanambe, wakati ameingiza uhasama kati ya wazalendo na wazalendo wenyewe kwa wenyewe. Unajua kuna uhasama kati ya wazalendo na wazalendo. Nikisema hivyo inatakana mkongomani ajue na maana nina maana gani. Mzalendo na mzalendo ni mkongomani kwa mkongomani. Mkongomani anakuwa muadui wa mkongomani mwenzie. Huyu Kanambe ndio ameleta huo uhasama. Hiyo miaka yote amefanya kwa madaraka, hiyo ndio tekniki alikuwa anacheza ili mkongomani amalizane mwenyewe, amalizane, tumalizane sisi wenyewe kwa wenyewe, alafu ache watawale ki rahisi rahisi. Rais wetu ache kulala, ache usingizi. Nilikuwa nakisema kitambo. Kumbuka Papa Rajabu, we ni mshuhuda wangu. Nilikuwa nikisema kuhusu Kamerhe. Haya, hajatoka ile nilikuwa nikiongea haijafanyika. Nilikuwa Kongo, mi ndio huyu naishi Zambia, siko hata Kongo. Lakini kumbuka nilikuwa naongea kuhusu huyu Kamerhe, nasema rais alifanya makosa kupatia Kamerhe hiyo poste kubwa kiasi hiki, wangempokonya patie mtu mwingine. Wako watu ambao wanaweza fanya hiyo kazi. Huyu Kamerhe ni adui wa Kongo. Huyu Kamerhe anafanya kazi Kongo kwa favera ya Rwanda. Tufunguke macho, tufunguke macho. Kuna siku tena nilisema kwa audio nyingine, nikasema hii vita pia imekuja kwa kusudi fulani, hata kwa faida yetu. Wakongomani tulilala sana, tulilala sana, tulitudistre. Kabila huyu Kanambe alitudistre sana, alileta morale mbaya kwa watu, serikali nzima, yani wanajeshi wote, wanajeshi wote. Huyu Kanambe aliharibu wanajeshi wote kwa morale wake. Sasa inatakana ni serikali yetu isilale, iamuke kabisa siku kwa siku.
Na itu.
Tuache mchezo Papa Rajabu.
Na huo ndio mwisho wa matangazo yetu kwa jioni hii ya leo. Mengine tukutane asubuhi saa 12 kwenye Habari za moto kutoka Baraka1 TV, na ndo zitakuwa habari zetu za mwisho za mwezi wa saba. Maana itakuwa ni tarehe 31. Chao chao.